Naam, mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukielekea huko nchini Marekani, tunafahamishwa kwamba jaji wa Florida ametupilia mbali kesi ya nyaraka za siri za Wizara ya Sheria dhidi ya Donald Trump katika ushindi mkubwa wa rais huyo wa zamani siku chache tu baada ya mtu mwenye silaha kujaribu kumuua. Jaji Aileen Cannon amekubali ombi la Trump la kutupilia mbali kesi hiyo kwa msingi kwamba uteuzi wa Wizara ya Sheria wa mwendesha mashtaka maalum Jack Smith unakiuka kipengele cha uteuzi cha katiba ya Marekani. Trump alikana mashtaka kadhaa katika kesi hiyo ya kushughulikia nyaraka za siri, ikiwa ni pamoja na kuhifadhi kwa makusudi taarifa za ulinzi wa taifa. Makumi ya makablasha yaliyoainishwa yalipatikana katika hoteli ya Trump ya Mar-a-Lago huko Florida, pamoja na kwenye bafu na chumba cha kuhifadhia baada ya Trump kuondoka ikulu ya White House mnamo mwaka wa 2021. Mahakama inahakika kwamba mashtaka ya wakili maalum Smith kuhusu hatua hii yanakiuka misingi miwili ya kimiundo ya mpango wetu wa kikatiba: jukumu la Kongresi katika uteuzi wa maafisa wa kikatiba na jukumu la Kongresi katika kuidhinisha matumizi kwa mujibu wa sheria. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika ujumbe wako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.